Asifiwe sana. Kuna madhabahu moja nilishangaa, wao eti wakiingia ibadani wamepatana saa 10 kamili, lakini wakifika wanaanza kusubiriana, eti wanamsubiri fulani na fulani na fulani ili ibada ianze. Nikajua hii madhabahu ni ya watu waliokufa, watu walio hai. Akiingia mtu mmoja saa 9 anasimama kwa zamu yake, anaanza kuomba maombi, amekuja kukutana na Mungu. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, hapa hatujaja kukutana na watu, hatujaja kukutana na rafiki, hatujaja kukutana na mwanakwaya mwenzangu, tumekuja kukutana na Mungu. Kwenye malango haya hauji kukutana na mtu yoyote. Kwenye malango haya tunakuja kukutana na Mungu. Amefika rafiki yangu Mariamu, no. Amefika rafiki yangu Zubeda, no. Amefika rafiki yangu Ashura, no. Mimi nimekuja sijaja kukutana na Ashura. Nikimtaka Ashura nitamfuata nyumbani kwake, maana kwake ninakujua. Hii nyumba sio ya Ashura, hii nyumba ni ya Yesu. Kwa hiyo anayekuja yoyote hapa, maana yake anakuja ili akutane na Yesu, sio na Ashura, sio na Mwajuma, sijui na nani, no. Ukifika hapa hujui kuhubiri, anza kuomba. Ipo kazi nyingine, anza kusifu. Mungu anampenda mtu anayeheshimu agano, anayelinda agano. Inatokea saa uko peke yako, mchungaji hayupo, shemasi hayupo, mwanzisha ibada hayupo, tegemea kwamba Mungu alikusudia siku hiyo kukutana.